Ebana Sowah ni kama anaendelea kujitetea na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana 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 na wadau wa mpira, lakini pia wanamichezo wengi walikuwa wanauliza ni kwa nini hajaenda Yanga kama ilivyokuwa inasemekana ndo anakuelekea. Lakini pia hata yeye mwenyewe aishawahi kusema kwamba Yanga ni kama familia, alafu ukaribu wake na Engineer Hersi ambaye wote tunajua ndo rais wa klabu hiyo, kwamba kwake ni kama baba kwa sababu yeye ndo alifanikisha mpaka aje Tanzania. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinasemekana ilikuwa inaonekana ni utovu wa nidhamu, kwamba nidhamu yake ipo chini na ndo maana Yanga wakaamua kuachana naye na kwenda kumsajili Andy Boyeli. Sasa yeye Sowah amesema yeye sio mkorofi kama wengi wanavyodhani. Mshambuliaji nyota Jonathan Sowah wengi kwa sasa hivi toka amejiunga na Simba wanamuita Black Lion au Simba mweusi. Ameweka wazi kuwa yeye sio mkorofi na asiye na nidhamu, bali yeye ni mtu anayependa amani. Sowah amesema kadi nyekundu aliyopata kwenye fainali ya CRDB Federation Cup akiwa na timu yake ya zamani ilikuwa ni sehemu ya mchezo, lakini haimaanishi kuwa yeye hana nidhamu kama wengi wanavyodhani. Kupata kadi nyekundu kwa mchezaji ni kawaida. Kilichonitokea ni sehemu ya mchezo, lakini kama wanatumia mitandao ya kijamii kusema kuwa sina nidhamu, kitu ambacho sio kweli. Mimi ni mtu poa sana na ninapenda amani, Sowah alisema. Lakini Sowah aliongeza kuwa baada ya kupata taarifa kuwa anahitajika na Simba alifurahi kwa kuwa anafahamu anaenda kucheza timu kubwa yenye mashabiki wengi Afrika. Hata familia yake ilibariki swala hilo. Kabla ya kukubali kujiunga na Simba, aliwasiliana na kiungo mshambuliaji Elie Mpanzu ambaye alimwambia kuwa kama watakubaliana na uongozi wa klabu akubali kujiunga kwa kuwa ni timu sahihi kwake. Baada ya kuongea na familia yangu kuhusu kutaka kujiunga Simba, pia niliwasiliana na Mpanzu ambaye alinisisitiza nikubali sababu itakuwa sehemu sahihi kwangu na alikuwa anaamini katika uwezo wangu, Sowah aliendelea kusema. Lakini nyota huyo raia wa Ghana amewaomba wanasimba kumpa ushirikiano, huku pia akiwaahidi atazidi kuwapa furaha kila atakapopata nafasi. Msimu uliopita akasema msimu uliopita niliweka rekodi ya kufunga mabao 15 katika michezo 15, na malengo yangu kuelekea msimu ujao ni kufunga zaidi. Kikubwa na muomba Mungu aniepushe na majeraha. Alimaliza kwa kusema hivyo Jonathan Sowah. Lakini ukiachana na hilo ambalo yeye alikuwa analiweka wazi, kuna pia taarifa nyingi ambazo zinaendelea. Hata yeye mwenyewe hakuacha kumzungumzia mtani wake ambaye ni Yanga kwa sasa hivi, na kwa kifupi ni kama anawatisha Yanga vile kwa yale ambayo ameyasema. Kwanza alianza kwa kusema kila mchezaji anapenda kucheza dhidi ya timu kubwa. Unapocheza dhidi ya timu kubwa unapaswa kujitolea kwa kila kitu. Kwa mfano Simba tulipocheza dhidi ya Singida mechi zote mbili Simba tulimfunga Singida, sio kumlazi. Alianza kwa kusema kwa mfano Simba tulipocheza dhidi ya Singida mechi zote mbili Simba kuifunga Singida haikuwa story.
Lakini Singida kuifunga Simba ni historia. Kwa hiyo nikiwa kwenye timu ndogo ikicheza na timu kubwa, kiu yangu ni kufunga dhidi ya timu kubwa kwa kuandikisha hiyo historia. Nikiwa Ghana nilifunga timu zote kubwa. Nilipokuwa timu ndogo nilifunga Asante Kotoko, nilifunga Hearts of Oak na Great Olympics. Nikiwa Libya nilifunga timu zote kubwa, pia Tanzania nimefunga timu zote kubwa kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia na Azam zote amefanikiwa kufunga goli. Hiki ndiyo kitu ambacho nakitaka. Nikiwa nacheza na timu kubwa nitafanya kila kitu ili nifunge. Ukiangalia hapo ni kama anawatisha Yanga kwamba akiwa Simba basi kufunga kutakuwa pale pale na atawafunga tu kama ambavyo inatakiwa iwe. Sasa huyo ni Sowah ambaye yeye anayazungumza hayo ambayo amekuja kuyaweka wazi kuhusiana na mambo yake ya nidhamu, lakini pia na michezo yake juu ya yeye kukutana na Yanga. Sasa nikaona ngoja niangalie kwa wanasoka wao wanazungumziaje hiki ambacho amekisema Sowah juu ya nidhamu yake. Je, ni kweli wanakubaliana naye au kuna ambao wanaona anajitengeneza au anajaribu kukaa sawa ili angalau vitu vikae mahali pake. Huyu wa kwanza anaitwa Peter Luze, yeye akasema timu kubwa Afrika, wewe mchezaji mzuri wa kucheza timu kubwa Afrika. Kuhusu nidhamu ya mpira ni kujituma, kufanya mazoezi extra mile. Mengine haya ni majungu ya maendeleo kwa wenye chuki. Lakini huyu mwingine anaitwa Amos Shija, yeye akasema Sowah nguvu moja, you are so strong a prayer. Mwingine anaitwa Kihombo Baraka, yeye akasema kupata kadi nyekundu ni kawaida kwa mchezaji na ni sehemu ya mchezo, lakini Sowah ana mihemko ya hasira zisizo na msingi wowote, anafanya mambo kwa kukusudia, halafu anasema sehemu ya mchezo. Huyu mwingine amejaribu kuweka tashwishi, lakini mwingine anaitwa Marius Kasunga, yeye anasema ila Sowah kiukweli huna nidhamu ya mpira. Wakati huyu mwingine anaitwa Obed Mitwe, yeye akasema piga kazi kijana, hao watu wa mipasho usiwajali, mbona hata wao wanapata kadi wachezaji wao, sema tu hao mashabiki uchwara. Baada ya kuona uongozi wao umeacha kukusajili wameona waje kwa gia hiyo, lakini sisi mashabiki wa Simba tuko pamoja na wewe. Mwingine anaitwa Matthew Samuel Benjamin, yeye akasema huyu kidogo alitumia neno kali kidogo, lakini baadaye akasema jifunze kwa wenzio. Kuna siku tena ulipigwa na mashabiki wa Simba, ujinga wako masiara unayo. Lakini huyu wa mwisho yeye anaitwa Mwasiti Rajabu Mshana, yeye akasema muda utaongea, niko pale nitawakumbusha na tunza haya maneno. So hayo ndo yanayoendelea juu ya mshambuliaji wa klabu ya Simba Jonathan Sowah ambaye sasa yupo huko Misri kambini, lakini mengi ameyasema hapa juu ya nidhamu yake, lakini pia na mambo kadha wa kadha. So tuone ni nini kitatokea, ligi ianze, mashindano yaanze. Je, hiki ambacho kimesemwa kitaonekana ni uongo ama itakuwaje? So tusubiri tuone ni nini ambacho kitakuja kutokea.